Kuna siku meneja wa Diamond Platnumz Salam aliweka picha hii na comment katika Instagram akisema, "Let's get back in business. More awards, more music and more shows. Diamond Platnumz new music drops this week." Unaona, hiyo ilikuwa ni kama wiki moja iliyopita. Na sasa huenda hiki ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz ametajwa katika tuzo kubwa sana za nchini Marekani za E! People's Choice Awards. Hizi ni tuzo kubwa sana nawaambieni, kwa sababu zinatolewa na runinga ya E ambayo inahusika sana na mambo ya pop culture nchini Marekani. Sasa kila mwaka huwa wana tuzo za watu, au sio? People's Choice Awards. Hizi ni tuzo za chaguo la watazamaji wenyewe, na kuna kipengele kimoja ambacho kimewekwa kwa ajili ya Afrika. Vipengele vingine vyote ni vya Marekani, ambacho kinaitwa African Influencer of 2019. Na hapa sasa Diamond Platnumz ndiyo ametajwa, na ametajwa na vigogo wenzake wa Afrika ambao ni pamoja na Bonang Matheba, huyu ni raia wa Afrika Kusini, Cassper Nyovest South Africa, Davido ametajwa vile vile, Minnie ambaye ni South Africa vile vile, Tiwa Savage mnamjua ni Mnigeria, Wizkid pamoja na Yemi Alade. Kwa hiyo hawa nane ndio ambao wametajwa kuwania kipengele hiki cha African Influencer of 2019, na Diamond Platnumz ndiye ambaye ametajwa kuwania katika kipengele hiki. Na tayari watu wamekwisha anza kuvote, na mimi nisha vote by the way, nimemvotia Diamond Platnumz. Kama unataka kuvote vile vile, nimekuwekea link hapo katika sehemu ya maelezo, katika description hapo. Hizi ni tuzo ambazo vote pekee ndio ambayo inamfanya mtu anakuwa mshindi. Kwa hiyo milango iko wazi kabisa, na naona kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda sana kupiga kura, basi bila shaka hii ni ya Diamond hii, kwa sababu ni only votes ndizo zinamfanya mshindi apatikane. Na kama Diamond akishinda tuzo hii atakuwa amekwenda mbali sana, kwa sababu hii ndio tuzo kubwa sana katika tuzo zote ambazo ametajwa mwaka huu 2019. So hicho ni kipengele kimoja tu ambacho Diamond Platnumz ametajwa. Kuna vipengele vingi sana na vikubwa vikubwa. Kwa hiyo akienda katika hizi tuzo atakutana na mastaa karibu wote wa Marekani. Unaona, nikutajie tu baadhi ya vipengele na uone mastaa waliotajwa katika hivyo vipengele ili ujue kwamba hizi sio tuzo za mchezo mchezo. Tuzo zina vipengele kadhaa. Kwa mfano, kuna hiki kipengele cha The Male Movie Star of 2019. Aliyetajwa ni pamoja na Robert Downey Jr. ambaye ameigiza Avengers. Chris Hemsworth ameigiza Avengers. Kuna Tom Holland ameigiza Spider-Man Far From Home. Kuna Will Smith filamu yake ya Aladdin. Kuna Keanu Reeves ameigiza John Wick Chapter 3 Parabellum. Halafu kuna Samuel L. Jackson kaigiza kwenye Captain Marvel. Kuna Dwayne Johnson, yani The Rock, ameigiza katika Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw. Katika kipengele cha The Female Movie Star of 2019, mastaa waliotajwa ni pamoja na Scarlett Johansson ambaye ameigiza katika Avengers Endgame, kuna Zendaya katika Spider-Man Far From Home, kuna Jennifer Aniston, kuna Lupita Nyong'o ambaye ameigiza katika Oz. Halafu kipengele kingine ni The Drama Movie Star of 2019, ambapo waliotajwa hapa ambao unaweza kuwa unawafahamu ni Lupita Nyong'o, kuna Leonardo DiCaprio, kuna Brad Pitt, kuna Samuel L. Jackson. Halafu kuna kipengele cha The Comedy Movie Star of 2019, waliotajwa ni pamoja na Kevin Hart, Adam Sandler, Liam Hemsworth, Dwayne Johnson aka The Rock na wengine. Halafu kipengele kingine ni The Animated Movie Star of 2019, waliotajwa hapa ni pamoja na Tom Hanks, Kevin Hart, Beyonce na wengine. Kwa hiyo vipengele ni vingi sana. Kama nataka kuvijua vingine, basi nenda katika website ya eonline.com ili uweze kuona, lakini hizi ni tuzo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama nataka kupiga kura, nimekuambia kwamba mimi nishapiga tayari. Click link hiyo hapo katika sehemu ya maelezo uweze kumpigia kura Diamond Platnumz ili achukue tuzo hizi. Na hizi tuzo zinatolewa siku ya Jumapili, Novemba 10 kuamkia Jumatatu, na zitafanyika katika sehemu inayoitwa Barker Hangar huko Santa Monica, California.